Karibu na asante kwa kujiunga nami. Naitwa Mubelwa Bandio, moja kwa moja kutoka Kilimanjaro Studios, Beltsville, Maryland, tunapounganisha jamii nyumbani na ugenini. Mara zote kama ambavyo nimekuwa nikisema, lengo ni kuhakikisha kwamba tunatunza kumbukumbu sahihi za mambo mbalimbali kuhusiana na siasa, uchumi, utamaduni na mengine mengi. Na kila tunapopata fursa ya kuwa na mgeni ndani ya studio, tunafanya hivyo kuweza kuzungumza yale yote ambayo tunaweza kuzungumza. Na hii leo basi nimepata fursa ya kuzungumza ama niko na mwanasiasa mkongwe nchini Tanzania, Mheshimiwa Stephen Masato Wasira. Naamini hiyo ndio majina kamili, majina sahihi. Okay. Mmoja wa wanasiasa wachache ambao wanaweza kuzungumza kuhusiana na utumishi katika ngazi zote, na ndio maana nimesema kwamba ni mwafaka kuwa naye. Mimi namuita balozi wa kilimo. Kwa nini? Kwa sababu licha ya kusema kwamba amezaliwa katika masuala ya kilimo, lakini mmoja kati ya mawaziri ambao wamehudumu vizuri katika wizara ya kilimo, na ni kati ya watu ambao kwa tafsiri kidogo tu kwambia yeye ni mzaliwa wa kijiji kinaitwa Misisi, kitongoji cha Korosero, eneo la Mcharo mkoani Mara, na mwaka 1945 amesoma na kuanza kazi akiwa kijana mdogo sana, akaingia katika siasa, amekuwa katika siasa mpaka hivi sasa. Mkuwa mkarimu kujiunga nasi ndani ya studio. Kwa niaba ya wale wote ambao watakwenda kutazama mahojiano haya, nashukuru sana kwa ujio wako na karibu sana.
Asante sana na kushukuru sana kwa kunikaribisha katika studio yako hapa ya Kilimanjaro.
Asante. Na sisi tumefurahi sana wewe kuwa pamoja nasi ndani ya Kilimanjaro Studios hapa Beltsville, Maryland.
Sawa.
Umekuwa kwa siasa kwa miaka mingi sana. Miaka mingi. Nilipokuwa nikiangalia hapa, kama takwimu zangu ziko sahihi, inaonyesha miaka 63 katika siasa, 53 tangu uingie kwenye ajira yako, ulisema ajira yako ya kwanza, miaka 51 tangu umeingia bungeni kwa mara ya kwanza, 48 tangu kwa mara ya kwanza umeingia kwenye baraza la mawaziri, na katika nyadhifa mbalimbali. Siasa umeiona, umeishuhudia, umeishi kwa miaka mingi sana. Hali ya kisiasa nchini Tanzania sasa hivi unaionaje?
Well, hali ya kisiasa katika Tanzania kwa sasa unaweza ukasema kwa kweli ni siasa inayojaribu kuleta mabadiliko.
Okay.
Siasa inayoleta mabadiliko, na mabadiliko yenyewe yameletwa katika mfumo ambao tulikuwa na Rais Magufuli kwa muda wa miaka 5 akiwa anaongoza nchi yetu katika awamu ya 5 ya uongozi. Na aligombea urais kwa mara ya pili mwezi Oktoba. Kwa hiyo tulitegemea kwamba awamu hiyo ya 5 ingeendelea mpaka mwaka 2025.
Mwaka 2020. 25.
Lakini mambo ambayo yalikuwa nje ya uwezo wetu yakamchukua Magufuli. Mwenyezi Mungu ambaye alimleta duniani akamchukua, kama ambavyo wote tunategemea kuchukuliwa wakati ukifika. Kwa hiyo tukawa hatuna njia nyingine isipokuwa kutekeleza katiba iliyopo. Inasema nini unapokuwa
Rais amefariki.
rais amefariki? Kwa katiba ikatuongoza kwamba rais akifariki, makamu wa rais anaapishwa kwa rais. Na hapo ndipo mabadiliko yalipoanzia kwamba sasa Tanzania inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan ambaye awali alikuwa makamu wa rais.
Wa rais.
Kwa hiyo ukizungumza juu ya hali ya siasa unazungumza hali ya uongozi mpya wa Samia Suluhu Hassan kama rais wa Tanzania.
Okay. Nayo unaionaje?
Kusema ukweli, kwa siku 100 za kwanza ambazo Rais Samia amekuwa rais tangu alipoapishwa, kwanza ameiweka nchi pamoja ikiwa imeungana kabisa, kwa sababu ilikuwa ni nchi iliyopata msiba. Na mkipata msiba mkubwa kama ule wa kufiwa rais, mnahitaji uongozi wa kuwapitisha kutoka kwenye msiba kwenda kwenye hali ya kawaida.
Kwenye hali ya kawaida. Na.
Kwa hiyo Rais Samia alituongoza katika mwezi mzima wa kwanza akiwa anashughulika zaidi na mazishi na msiba na maombolezo. Baada ya kumaliza maombolezo, akaanza kazi ya urais. Na moja ya mambo ambayo alifanya ni kueleza urais wake unaochukua sasa awamu mpya ya 6, anakusudia kutuelekeza wapi na anachukua hatua zipi ambazo zitafanya Watanzania wawe na matumaini. So kuongoza ni kuonyesha njia.
Na matumaini ni sehemu ya kuongoza.
Naam.
Huwezi kuongoza watu bila matumaini, kama hakuna itakuwa hakuna kitu. Kwa hiyo Rais Samia akasema nini vipaumbele vyake. Moja ni kusimamia uchumi, kipaumbele namba moja. Na alisema hili kwa sababu kwanza, unajua dunia imekumbwa na matatizo ya uchumi kutokana na magonjwa ya corona.
Naam. Corona.
Tanzania haikuachwa nyuma katika mgogoro ule. Na sisi tumekumbwa na corona na uchumi wetu ambao kabla ya hapo ulikuwa unakuwa kwa asilimia 6.9 au 6.7, maana Magufuli aliurithi kutoka kwa Jakaya Kikwete ukiwa unakuwa kwa asilimia 6.9 na ka maintain.
Ukayumba.
Lakini katikati hapo kutokana na migogoro ya kiuchumi wa dunia na corona, uchumi wetu ukaanza kushuka.
Uchumi wetu kuporomoka.
Kwa wakati Rais Samia anachukua nchi na kuwa rais wetu wa sita, uchumi wetu ulikuwa umeporomoka kutoka asilimia 6.9 mpaka 4.5. Unaweza ukaona mporomoko wenyewe. Na tena kwa kweli tunaweza tukasema Tanzania ilikuwa na nafuu zaidi ukilinganisha na nchi nyingi za Kiafrika. Na
Na unafikiri ni kwa sababu hatukuwa na lockdown?
kwa sasa hatuku lockdown.
Okay.
Lockdown ilikuwa na problem kwa sababu lockdown si hakuna kazi.
Naam.
Kwa sisi hatuku lockdown. Kwa hiyo ikawa tunashuka, lakini kuto lockdown kukawa kumetusaidia kuendelea kufunction. Lakini kuna sekta ziliathirika. Kuna sekta kama utalii ambao ni foreign exchange earner ya Tanzania ulishuka kwa sababu watu walikuwa hawezi kuja tena katika mazingira hayo ya corona. Kwa hiyo uchumi ulishuka mpaka ukafika hapo tulipofika 4.5. Kwa hiyo alipokuwa anazungumza na taifa, kwanza wakati anaapisha maofisa aliyowaajiri, aliyowateua, lakini hata alipozungumza na kulihutubia bunge, alieleza kwamba priority yake au changamoto kubwa inayomkabili ni kusimamia ukuaji wa uchumi. Na alisema kwamba uchumi, na wala si yeye tu anayesema, ni amri ya uchumi kwamba kukua kwa uchumi kunatokana na uwekezaji. Maana uchumi unakuwa kama uwekezaji upo. Uwekezaji ukishuka au ukipotea kabisa, uchumi au utadumaa au utarudi nyuma. Kwa hiyo alitoa kauli kwamba anataka kuona ukusanyaji wa mapato ya kodi unaendelea, lakini sio katika mazingira ambayo tulikuwa tukikusanya huko nyuma kwa kutumia task force ambayo inajumuisha polisi na wakati mwingine watu vyombo vya usalama na ulinzi. Akasema hiyo haitawezekana kwa sababu kuna hataki harassment ya wawekezaji na walipa kodi, kwamba wale walipa kodi sasa lazima waambiwe ukweli kwamba kulipa kodi ni wajibu wao na kwamba sheria zipo, wala hakubadili sheria, lakini zinatekelezwa, lakini zitekelezwe kwa namna ambayo haileti mtafaruku.
Zilikuwa zinatekelezwa.
Maana kuna huko nyuma kuna watu walidaiwa kodi na wengine wakatishika sana na wengine wakakimbia. Kwa hiyo akasema hata waliokimbia wale ndio tumepunguza walipa kodi. Kwa hiyo tukasema walipa kodi wale lazima watiwe moyo kurudi, na wale ambao ni wawekezaji wanaokusudia kuja Tanzania tuweke mazingira ambayo yatawawezesha wale wawekezaji kuja kwa moyo safi kabisa, wakijua kodi watalipa, lakini sheria ziko na zinafuatwa, na kwa hiyo watakuwa salama katika Tanzania. Hii ilikuwa ni moja katika mambo aliyofanya. Na alienda mbali zaidi akasema kuna wafanyabiashara walikuwa pesa zao zimechukuliwa kwa namna ambayo nafikiri TRA katika jitihada ya kutaka kupata mapato zaidi waliwaharasi. Akasema yeye angependa jambo hilo lisiendelee, kwa sababu alisema hataki kodi ya dhuluma,
Kodi haramu.
haramu. Na kwa mama wa Kiislamu akisema hataki haramu, nadhani unamuelewa.
Namuelewa.
Kwa hiyo akasema hataki kodi haramu, maanake anataka kodi ya haki ambayo inatolewa kwa mujibu wa sheria, na kama mtu halipi basi atashughulikiwa. Na akasema wasifunge biashara, wawadai bila kufunga biashara.
Kwa mujibu wa sheria.
Na ukifunga biashara ndio unafunga uzalishaji, ndio unazuia upatikanaji wa mapato.
Mapato.
Badala yake tuendelee kuwadai lakini kwa staha. Ilikuwa ndio hatua ya kwanza.
Na amezungumza zaidi kwamba alitaka kufungua nchi kwa wawekezaji wa nje na wa ndani washirikiane katika kukuza uchumi, kwa sababu mimi niliamini na yeye alisema hivyo mwenyewe kwamba kukuza uchumi ni pamoja na kuongeza uzalishaji na wawekezaji ndio wazalishaji. Kwa hiyo wakishirikiana na wadani mambo yetu yatakwenda vizuri. Ilikuwa ya kwanza. Jambo la pili ilikuwa inahusu masuala ya haki za watu na haki za vyombo vya habari. Huko nyuma vyombo vya habari vilikuwa vinalalamika, na nyinyi huku wakubwa wa dunia mlikuwa mnalalamika, mnasema oh, tumeminya sana vyombo vya habari. Kwa hiyo Rais Samia akasema yeye anataka kuona vyombo vya habari vinafanya kazi kwa uhuru. Na ukiniuliza hali ikoje, nitakwambia kwa kweli kwa sasa ukilinganisha na nyuma, magazeti na vyombo vya habari vinafanya kazi kwa uhuru, na tumeanza kuona sasa vikiandika. Yeye Mama Samia mwenyewe anasema wameandika mpaka wakazidisha kidogo, lakini anasema yeye kiongozi anatakiwa kuwa na ngozi ngumu. Kwa hiyo hata wakizidisha kidogo wataambiwa tu jamani, mmezidi kidogo, lakini tunaendelea na vyombo vya habari ambavyo ni huru. Kulikuwa na viredio hivi, redio za online nyingi zilikuwa zimezuiwa, zimefungiwa, lakini zikafunguliwa. Aliagiza zifunguliwe na zikafunguliwa. Hayo ni matumizi ya mitandao. Of course hiyo mitandao kama unavyojua, wakati mwingine inaandika mpaka inaandika mambo ya ajabu, lakini hakuna, tangu amekuwa rais, hakuna mtu ambaye ameshachukuliwa na kushtakiwa kwa kutumia mtandao. Maana yake ni kwamba uhuru wa kujieleza na wa kutoa maoni
Mrejesho.
umeongezeka na fursa zile sasa ziko. Kwa hiyo yako mambo ya namna hiyo ambayo yaliwapa watu matumaini makubwa kwamba sasa tunaweza tukaanza upya kweli na awamu ya sita ambayo inatilia mkazo zaidi maendeleo ya watu. Alizungumzia elimu, alizungumzia afya za watu wa Tanzania na mpango wake wa kutaka kuongeza zaidi vituo vya afya na hospitali kwa ajili ya kuwafikia watu wengi zaidi na kupambana zaidi na matatizo ya uzazi, hasa mama na mtoto, kwa sababu matatizo ya uzazi pale kwetu kama ilivyo katika nchi nyingi za Kiafrika, wakina mama wanapoteza maisha wakiwa wanajifungua watoto chini ya umri wa miaka 5, na wenyewe vile vile wengine huwa wanakufa katika umri mdogo. Kwa hiyo jitihada hizi wala si za Tanzania tu, lakini zinaungwa mkono na Umoja wa Mataifa kwamba tujaribu kadri tunavyoweza kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na vifo vya watoto. Hayo akayafanya nayo ni sehemu ya vipaumbele vya kufanya. Vile vile alizungumzia suala la jinsia, naye akiwa rais wa kwanza mwanamke katika Tanzania na katika Afrika ya Mashariki.
Afrika Mashariki ndio.
Kwa hiyo akawa anasema alitaka tu Watanzania wajue kwamba hisia za mfumo dume kwamba wanawake hawawezi, yeye anataka kuthibitisha kuwa wanaweza. Na tangu amekuwa rais nadhani ametupa ushahidi kwamba wanaweza.
Kwamba wanaweza.
Ndio.
Kama umejiunga nami, naitwa Mubelwa Bandio, moja kwa moja kutoka Kilimanjaro Studios, Beltsville, Maryland. Kama ambavyo nimesema mara zote tunaunganisha jamii nyumbani na ugenini. Tunapopata fursa tunaweza kuwa na wageni mbalimbali ndani ya studio kuweza kuzungumza mambo tofauti tofauti. Tunaiangalia Tanzania, Tanzania yetu, Tanzania ya sasa na ile tuitakayo, na Tanzania katika jicho la diaspora. Na kama ambavyo nimekuambia hapo awali, siku ya leo ndani ya studio niko na mwanasiasa mkongwe na tunaanza kuangalia hali ya kisiasa. Kuna mambo mengi tutakuja kugusia. Vipi kuhusu swala la katiba, masuala ya uviko 19 na hali ambavyo inakwenda nchini Tanzania. Niko na mwanasiasa mkongwe mzee Stephen Masato Wasira. Amekuwa mkarimu sana kutenga muda katika ule muda mchache alionao kuweza kujiunga nami ndani ya studio kuweza kuzungumza nanyi kuhusiana na mambo mbalimbali. Sasa hali ya kisiasa umezungumza kulingana na mpango ambao rais alikuwa anafanya, mikakati yake siku za mwanzo. Siasa kwa ujumla, hasa unapozungumzia swala zima la siasa na uwepo wa chama tawala na vyama vya upinzani, hii sasa imeanza kulalamikiwa. Umekuwa pande zote, za shilingi. Unayaonaje malalamiko ama unaionaje siasa ya Tanzania hasa kwa upande wa chama tawala na chama pinzani?
Kwanza labda niseme ni mkoti Rais Kikwete ambaye yeye aliwahi kusema nchi haiwezi kuwa kimya kama ugali wa jana.
Okay.
Yaani haiwezi kuwa kama kiporo. Maana ugali unatoa moshi na nchi lazima iwe inatoa moshi, lazima uwe kufukuto fulani.
Lazima kuwe na kafukuto fulani.
Watu 60 milioni mnajenga nchi bwana, wote mtafanana kweli? Haiwezekani. Hata ingekuwa jeshi mwingine ataangusha kofia halafu atavuruga utaratibu. Kwa hiyo na sisi Tanzania pale, mimi naamini mambo sio, hakuna tatizo kubwa sana.
Unaamini kabisa kinachoendelea hivi sasa sio kitu ambacho kiko nje ya matarajio, ni vitu ambavyo vinastahili.
Sio jambo la ajabu, kwa sababu rais katika ahadi zake za mwanzo kabisa alipokuwa anazungumza na bunge alisema angependa kuzungumza na vyama vya siasa vile vinavyoitwa vya upinzani, ili yeye pamoja na wao waweze, wakati rais anajiandaa kuonana na vyama vya siasa.
Upinzani.
Lakini rais kwa kawaida ana taratibu zake za kuendesha mambo. Alikwisha ahidi kuwa ataonana na vyama vya siasa, lakini akawa na programu zake, anaonana na makundi mbalimbali. Alikutana na makundi ya wazee wa Dar es Salaam na akazungumza na wazee wa Dar es Salaam kwa niaba ya wazee wa Tanzania. Akakutana na wanawake, alikutana nao Dodoma kwa niaba ya kina mama wa Tanzania. Alikutana na vijana Mwanza, akawasikiliza na kuwapa maoni yake juu ya hatima ya vijana katika Tanzania. Kwa hiyo alikuwa anakwenda, amezungumza na baraza la maaskofu wa Katoliki TEC.
TC.
Amezungumza na baraza la Idi ambalo ni baraza la Waislamu, na amezungumza na watu wanaitwa Christian Council of Tanzania CCT, ambao ni wanashirikisha madhehebu ya Kiprotestanti.
Waislamu. CCT. Ya Kiprotestanti.
Na juzi niliona amemtuma mwenezi wa CCM kwenda kwenye sherehe inahusiana na mashirika na madhehebu ya Pentecost. Kwa hiyo kwa namna hiyo alikuwa anajaribu kuwafikia watu na makundi yao. Na vile vile alizungumza na wahariri wa vyombo vyote vya habari vya ndani na vya nje. Na hapo ndipo aliwahakikishia msimamo wake wa kutaka kuona nchi inaendeshwa na mawazo yanakuwa wazi, kwa sababu aliwaambia kama unawazuia watu kusema, kama nitamnukuru sahihi, huwezi kujua wanachofikiri. Kwa sababu watu walionyamaza huwezi kufikiri utajuaje?
Lazima
Lakini wakisema kwa uwazi, wewe utajua mambo wanayoyafikiri ni mambo gani. Na kusema siku hizi kulingana na teknolojia ya habari, mitandao ya kijamii labda ndio sauti kubwa kabisa katika jamii yetu kwa sasa. Maana kila mtu anaandika, kila mtu ni mwandishi wa habari, kila mtu anaandika asubuhi anachotaka yeye kisomwe. Lakini unachambua, alafu unajua huyu alikuwa na nia hii na yule alikuwa. Lakini kitu ambacho labda kimefanya maswali yakaanza kuwa mengi juu ya hali ya siasa ni madai yaliyoanzishwa na hasa na chama cha upinzani cha Chadema. Ndio Mheshimiwa Mbowe na wenzake wakaanza kusema sasa wao ajenda yao kubwa ni katiba, katiba mpya.
Katiba mpya.
Wakasema nitalizungumza la katiba baadaye kulingana na ninavyolijua mie. Basi wakaanza na wakaanza na kwa kweli wakati Mheshimiwa Mbowe ameanza siasa na baada ya mama kuanza kazi yake ile, Mheshimiwa Mbowe alizunguka Tanzania yote. Na alipozungumza Tanzania yote hakuwa anazungumza mambo ya katiba. Alikuwa anazungumza mambo ya chama chake.
Na aliingiza hoja za kumlaumu mtangulizi wa Rais Samia sana sana. Wengine wakasema lakini sasa mtangulizi yule si ameenda amesha ripoti kule mbele ya haki, sasa tabaki huku duniani tunamsema yeye atajibu wapi?
Na wakati akifanya hivyo ilikuwa ni kosa kufanya hivyo ama ilikuwa ni tayari rais alikuwa ameshatoa ule uhuru wa wao kama wanasiasa wa vyama vya upinzani kuanza kusema?
Alishatoa uhuru.
Okay, kwa hiyo hakuwa akivunja sheria kwa wakati huo.
Wala hakuna anayesema anavunja sheria.
Okay.
Alikuwa anasema, lakini kwa utamaduni hata wa kwenu ule wa Wahaya hatuzungumzagi mambo ya watu wamekufa.
Hatuwazungumzi vibaya mara hiyo.
Hatuwazungumzi vibaya. Kwa sababu kila mtu ana mchango wake, akishatoka duniani basi mnasema tunamshukuru Mungu amemchukua na tunaomba roho iende mahali pema. Sasa tena mkikaa nyuma tena mnaanza kumsema. Lakini hakuna sheria yoyote aliyovunja.
Okay.
Na alifanya hivyo kwa mikoa karibu yote ya Tanzania. Basi hiyo tukaona imekuwa salama na tukaamini ya kwamba sasa kwa kweli ule mgogoro wa kusema vyama vinazuiwa kutoa mawazo yao ni kama haipo. Kama ingelikuwa wanazuiwa na hakuna hata polisi hata mgambo aliyemwambia Mbowe wewe unafanya nini hapa, alienda salama tu. Sasa tumeendelea hivyo. Baadaye sasa ikaja ajenda ya Chadema, wanasema wao sasa wanataka katiba mpya.
Katiba mpya.
Katiba mpya.
Na unaita ajenda ya Chadema, wao wanaamini kama ni ajenda ya nchi. Unafikiri ni kweli kwamba wananchi wengi wanataka katiba mpya au unafikiri ni mgongo wa wao wenyewe kama chama wanatumia wananchi kama mgongo kutaka katiba mpya?
Unajua mimi mwanasiasa mimi.
Ndio.
Wanasiasa tuna matatizo kidogo.
Okay.
Wanasiasa hata kama haujazungumza na wananchi, lakini ukiwa na jambo lako ukitaka likolee unaweza ukawasingizia.
Unasema wananchi wanataka.
Wananchi wanataka. Ni kawaida tu. Na hilo nakwambia mimi kwa uzoefu, maana mimi mwanasiasa. Huwa tunawasingizia sana wananchi. Jamani, wananchi wamesema, lakini unakuwa kwa kweli wala hujasema nao sana. Hasa unakuwa umesema nao wapi?
Sasa unapoona kitu kama hiki kinavyotokea sasa hivi
Ndio maana nimesema ilikuwa hoja ya Chadema zaidi kuliko ilivyo hoja ya wananchi, na nitaeleza baadaye vizuri zaidi.
ya wananchi. Sawa.
Ndio
Kama umejiunga nami tena, naitwa Mubelwa Bandio. Shukrani kwa kuwa nasi, na ndani ya studio niko na mwanasiasa mkongwe Mzee Stephen Wasira, na tumeanza kuzungumza yale ambayo yanaendelea katika Tanzania yetu, Tanzania ya sasa na Tanzania na ile tunayoitaka, Tanzania tunayoangalia kutoka katika jicho la uhalisia, na tumeangalia hali ya kisiasa. Tumefikia pale ambapo unasema Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimetumia kama ngao ya wananchi kusema kwamba kinataka katiba mpya. Katiba mpya yenyewe ni mazungumzo mapana sana ambayo yamekuwa yakizungumzwa hasa na baadhi ya watu ndani ya nchi, lakini pia hata wana diaspora. Ni kati ya vitu ambavyo wamekuwa wakivililia, na itakuwa faraja sana kuweza kuzungumza kwa sababu mzee amesema hapa yuko tayari kuzungumzia hili swala. Sasa swala la katiba mpya unavyoliona wewe, umesema kwamba hii ni ajenda ya Chadema.
nasema ni aje pressure ya sasa.
Ni ya Chadema.
Nasema pressure inayoonekana sasa ni ya chama kimoja. Lakini swala la katiba ambayo ni swala la katiba kabisa mpya, si swala la chama cha siasa.
Ndio.
Haiwezi kuwa chama cha siasa kinasema sisi tunasema msipoleta katiba sisi tutafanya hivi, tutafanya hivi. Haiwezekani.
Ni vipi ulitakiwa approach hiyo swala?
Amini, huko nyuma historia imeisha tupa jibu. Kwa sababu mwaka 1900 na 2012 Tanzania chini ya Rais Jakaya Mrisho Kikwete aliongoza nchi yetu kutaka kupata katiba mpya. Na alichukua hatua. Hatua ya kwanza ilikuwa kutunga sheria. Maana huwezi kuzuka tu unasema katiba, Watanzania waandike katiba. Si lazima uweke framework. Useme wanafanya nini, hatua ya kwanza wanafanya nini, hatua ya pili wanafanya nini, hatua ya tatu. Sasa ile sheria iliyotungwa mwaka 1972, 2012 samahani, ilisema kwanza, hatua ya kwanza ni kuunda tume ya kukusanya maoni kwa wananchi.
2012.
Kwa hiyo hatua ya kwanza kwa kuunda tume, alafu tume ikapewa kazi ya kukusanya maoni. Ile tume iliongozwa na Jaji Joseph Sinde Warioba.
Na ilifanya kazi kubwa tu. Ilitembea katika mikoa yote ya Tanzania, ya bara na visiwani.
Na ilikuwa ni kazi ya gharama pia.
Ilikuwa kazi ya gharama kubwa. Ilikuwa kazi ya gharama kubwa. Na wakaandika taarifa yenye sura 17. Ni kitabu. Vitabu vingi huwa vina sura zinakomea 8. Hiki kitabu cha katiba hii kilikuwa na sura 17. Kinazungumza nini hasa? Wananchi wamesemaje, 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 na conclusion ya tume inasemaje?
Na tume yenyewe kwa wale ambao miaka 9 sasa tangu conclusion ya tume kwa tafsiri yako ilikuwa inasema vipi?
Kwanza conclusion ya tume ilipendekeza kwamba tuwe na mfumo wa federal. Federal kwa maana ya muungano wa federal badala ya unitary union. Tuwe na serikali tatu.
Serikali tatu.
Na tume katika maandishi yao walionyesha kwamba haya yalikuwa maoni ya wananchi. Lakini kitabu kile kilikuwa kinaonyesha wapi wamesema wapi nini. Sisi tuliokisoma kile kitabu tunaonyesha kwamba maeneo ambayo yalisema serikali tatu ilikuwa Pemba, ambayo ilikuwa na influence kubwa ya chama cha siasa cha CUF, na ilikuwa Kigoma na sehemu ya Tabora.
CUF.
Lakini Tabora ilikuwa ni vyuo. Kwa hiyo ukichukua nchi yote kwa ujumla utaona issue ya serikali tatu haikujitokeza katika maeneo mengi. Lakini conclusion ya tume ilikuwa ni kwamba twende na serikali tatu. Sasa hiyo ni katiba, lakini sheria ile ilisema hayo maoni yatapelekwa katika bunge maalum
La katiba.
La katiba. Na bunge maalum ndio litakuwa na mamlaka ya kuandika kitu kinaitwa katiba inayopendekezwa. Sasa ile nakueleza nikiwa na experience, kwa sababu ilikuwa sehemu ya lile bunge lilikuwa linaandika katiba. Tulipoanza na sura 17 ndio ilikuwa ajenda yetu. Sura 17 kutoka tume ya Warioba.
Leo.
Tukasoma sasa tukasema, lakini kwa sababu kuna mgawanyiko, kulikuwa na mgawanyiko mkubwa wa mawazo juu ya muundo wa muungano. Sio katika mambo mengine mengi, muundo wa muungano kulikuwa na mambo mengi sana.
Ndio muundo.
Watu walisema hapana, muundo wa muungano uendelee kuwa serikali mbili. Na sababu za wale waliotaka serikali mbili walikuwa wanafanya reference kwa waasisi wa nchi yetu, Mwalimu Julius Nyerere pamoja na Mzee Karume.
Na mwisho Karume.
Mwalimu kwa msimamo wake ambao umeandikwa na upo ni kwamba Tanganyika ilikuwa inaungana na Zanzibar, na kwamba Zanzibar ilikuwa ni nchi ndogo yenye watu wachache zaidi ukilinganisha na Tanganyika. Kwa hiyo ungeliunganisha Tanganyika na Zanzibar na ukaifanya iwe na serikali moja, kwa mujibu wa maelezo ya Mwalimu Julius Nyerere, Tanganyika ingeonekana imeimeza Zanzibar kwa sababu Zanzibar ni ndogo ukilinganisha na Tanganyika. Kwa hiyo hilo lilikuwa sababu moja ya kusema hiyo Zanzibar ambayo iliungana na Tanganyika ni kwamba ni ndogo, imeendelea kuwa ndogo, maana haikupanuka. Kwa hiyo sababu zilizofanya mfumo ukawa ule bado ziko pale pale. Lakini sababu ya pili kwa ya gharama, kwamba ukiwa na serikali tatu, serikali ya Tanganyika na serikali ya Muungano na serikali ya Zanzibar, zote mbili hizi ya Muungano pamoja na ya Tanganyika zitakuwa ni serikali kubwa, karibu zinalingana. Na kwa hiyo walipa kodi wa Tanzania wangekuwa wanagharamika sana kuendesha hizi serikali zote tatu. Utakuwa na marais watatu, rais wa Zanzibar, kuna rais wa Tanganyika, rais wa Muungano. Kwa hiyo waliokuwa wanasema tuendelee na mfumo wa serikali mbili walikuwa wanatazama masuala haya ya historia ya namna muungano ulivyoanzishwa na gharama zake ambazo nazo zilikuwa zimeelezwa na muasisi Mwalimu Julius Nyerere kwamba kuwa na serikali tatu ni kuwabebesha mzigo zaidi walipa kodi na hasa Watanganyika, kwa sababu Tanganyika ndio partner mkubwa katika union ile, Na ndio wanaogharamia sehemu kubwa ya muungano ule. Sasa kwa nini wagharamie serikali ya Tanganyika alafu wagharamie serikali ya muungano? Maana partnership ile na gharama zingekuwa zinawaangukia zaidi watu wa mainland Tanzania. Hizo ndio zilikuwa sababu zilizoleta mgawanyiko. Wenzetu waliotaka serikali tatu, maana lazima nao niwazungumzie kwamba wenyewe walisema kuna mambo ya muungano ambayo yatafanywa vizuri zaidi kama tukigawana majukumu. Maana mfumo wa awali ulikuwa unafanya shughuli zote za Tanganyika ziendeshwe na muungano, kwa sababu ya kutokuwepo hofu kwamba Tanganyika inaweza ikamezwa na Zanzibar. Na unaweza kuwa na hofu ya Zanzibar kumezwa na Tanganyika, lakini huwezi kuwa na hofu ya Tanganyika kumezwa na Zanzibar.
Tanganyika kumezwa na Zanzibar.
Na common sense inasema ni sawa. Sasa akiwa kasema kuna mambo, na waliotuletea wanasema Zanzibar imeshapitisha katiba yao ambayo inaonyesha kama kwamba wao wako more independent kama ni nchi. Lakini walisema Zanzibar ni nchi ndani ya muungano. Na kuna maswali yamewahi kuulizwa, hivi hasa Zanzibar ni nchi au si nchi? Na hilo swali liliwahi kujibiwa kwamba Zanzibar ni nchi, na ukichukua internally Zanzibar ni nchi, ila externally nchi ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu externally foreign affairs na defense na home affairs, hizo pillars kubwa zote ziko kwenye muungano.
Tanzania. Muungano.
Kwa hiyo kwenye sovereignty ni United Republic of Tanzania.
Kama umejiunga nami, endelea.
Na kwa hiyo okay, kwa hiyo tulipokuwa katika bunge la katiba tofauti hizi zilijitokeza. Sasa tofauti hizi zilipojitokeza, tukasema tujadili kwanza sura ya 4 ambayo ndio ilikuwa inazungumza juu ya muundo wa muungano. Tukishamaliza sura ya 4, sasa tutakwenda kwa sura zingine, kwa sababu tutakuwa tunasema rais atachaguliwa wa wapi, tutakuwa tunasema bunge litakuwa namna gani, la wapi, tutakuwa tunasema mahakama itakuwepo, mahakama ya wapi. Hayo maswali yote hayo na haki za watu, tume za uchaguzi na mambo mengine yote yatakuwa reflected katika setup ambayo ni ya muungano. Na ilikuwa ni jambo la busara kuanza na mfumo ili kuendelea.
Na lilikuwa wapi sasa?
Tulikwama sasa, tukajadiliana, tukagawanyika.
Hata ndani ya chama chenyewe cha Mapinduzi?
No. Chama cha Mapinduzi sio sana. Maana mla,
Lakini walikuwepo ambao walikuwa wako wanataka na wao wanataka serikali tatu.
of course, wachache, kwa sababu huwezi kuwa na watu wote wanakubaliana hata kama ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Okay.
Lakini tukasema tupige kura ili tuamue hili jambo la msingi, alafu mkutano wa katiba uendelee. Tukapiga. Tulipopiga kura, wale waliotaka serikali mbili wakashinda, waliotaka serikali tatu wakawa wameshinda, ikiwemo Ukawa. Na Ukawa ulikuwa ni pamoja na Chadema inaongozwa na Mbowe, Tundu Lissu na CUF ambayo ilikuwa inaongozwa na Profesa Lipumba, na nyingine NLD ambayo kiongozi wake hakuwa na nguvu sana, lakini ni marehemu sasa. Basi hao ndio ilikuwa imeunda Ukawa, bila kusahau NCCR Mageuzi ilikuwa inaongozwa na James Mbatia.
Ukawa. NCCR Mageuzi ya Mbatia. James Mbatia.
Sasa wakashindwa.
Lakini kuna mtu anaweza akawa sasa anafikiria hapa na kusema kwamba ukirudi nyuma na si nyuma sana, hata wakati wa kuanzisha kwa vyama vingi maoni hayakuwa na maana sana. Haikuonekana kwamba waliokuwa tumeingia kwenye mfumo wa vyama vingi kwa sababu watu wengi walitaka mfumo wa vyama vingi. Naamini hapo niko sahihi katika hilo, kwamba watu wengi walitaka tuendelee na mfumo wa chama kimoja, lakini ikaonekana fika kwamba kulikuwa kuna manufaa ya kuwa na mfumo wa vyama vingi kwa tafsiri hiyo, na ndio maana tukaingia kwenye mfumo wa vyama vingi licha ya kwamba asilimia kubwa sana, karibu mara nne ya watu walitaka mfumo wa chama kimoja.
Ndio, uko sahihi. Ndio. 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 Ndio.
Katika hili, mbali na kura, wewe unaamini kwamba kabisa ni mfumo wenyewe wa serikali mbili una manufaa kuliko mfumo wa serikali tatu, ama ni kura tu ambazo ziliamua hili?
Kwa maelezo niliyotoa, Ninaamini mfumo wa serikali mbili una gharama nafuu zaidi kuliko mfumo wa serikali tatu, lakini sio gharama tu, na uhai wa muungano wenyewe. Tunadhani kwa mfumo wa serikali mbili ule uhai wa muungano upo zaidi kuliko mfumo wa serikali tatu, na tuna experience.
Okay. Na vipi kuhusu uwajibikaji? Unadhani kwamba tunakuwa na mfumo wa serikali tatu kulikuwa kuna uwajibikaji mkubwa ambao licha ya kwamba sasa hivi tunasema tunaokoa pesa za kuendesha serikali, lakini upo uwezekano pia kwamba tunapoteza pesa nyingi kwa sababu uwajibikaji ndani ya serikali haujawa mzuri kiasi kile.
Uwajibikaji ndani ya serikali haupo au upo sio kwa ajili ya mfumo.
Okay.
Hapana. Hatungeweka serikali 10, kuna watu wangeacha kuwajibika. Hatungeweke 6. Kwa hiyo hiyo unazungumza habari ya kuwajibika, unazungumza habari ya tabia na mwenendo wa viongozi waliokabidhiwa madaraka. Lakini si mfumo. Sio mfumo, kwani mfumo ni nini? Kuna rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye wale wote mambo yote ya muungano wanawajibika kwake. Na kwa sababu mambo ya Tanganyika yako ndani ya muungano, kwa hiyo wanaoendesha mambo ya Tanganyika wote wanawajibika kwa rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa sababu mambo ya Tanganyika yote yamewekwa ndani ya muungano.
Ya muungano. Ya muungano.
Sasa kwamba wanawajibika vibaya au wanawajibikaje haiwezi kuwa hoja. Labda niseme kwamba ile ya kusema 80% walitaka mfumo wa chama kimoja, na busara za wakati ule zilitumika kusema tukubali mfumo
Mfumo wa chama kimoja. Vyama vingi.
wa vyama vingi bila kujali kwamba maoni yalikuwa mengi ni kwa ajili ya chama kimoja.
Chama kimoja.
Lakini vile vile hoja ya kuwa na serikali tatu ilikuja wakati ule ule yalipokuja maoni ya kuingia au kutoingia katika.
Kuingia ama kutoingia katika mfumo wa vyama vingi.
Yule aliyeleta maoni hayo ya 80% alisema vile vile kwamba tutazame mfumo wa muungano.
Mfumo wa vyama vingi.
Lakini busara ile ile iliyokubali mfumo wa vyama vingi ndiyo iliyokataa serikali tatu. Ndio. Na maelezo yake nimekwisha kuyatoa. Sasa tukapiga kura. Kwa hiyo si kura tu, lakini na logic ilikuwa ina dictate. Maana wakati mwingine logic vile vile ina dictate kuwafanya watu waamini. Maana usifikiri wakiwa wengi wanapiga, si lazima nao ni binadamu watakuwa wameridhika. Sasa walipiga, serikali mbili zikashinda. Sasa narudi kwenye hoja ya rafiki zetu wa Chadema, na sio Chadema tu kwa wakati ule, ilikuwa ni pamoja na Kafu na NCCR Mageuzi katika mfumo unaitwa Ukawa.
Ukawa. NCCR Mageuzi na NLD.
Hapo walipoona wameshindwa serikali tatu, ambaye ni outspoken katika jambo hili, akawa mkaidi kabisa. Na wakati ule alikuwa anamsema vibaya sana hata baba wa taifa, tukawa tunamshangaa kidogo. Kwanza baba wa taifa wakati tunafanya jambo hili hakuwepo. Kama nilivyokuambia, wewe unamsema mtu alishakufa, unakuja kumtukana kwenye vyombo vya habari, unafanya utamaduni gani? Lakini yeye alienda mpaka hapo. Alitoa kashfa nyingi sana dhidi ya Mwalimu. Lakini akaenda zaidi akakashifu muungano wenyewe. Kwanza akasema muungano wenyewe haukuwa halali. Akasema na hakuna hati iliyotiwa saini na waasisi hao walioanzisha muungano. Kwa muungano ni batili. Haya yalikuwa mambo ya Tundu Lissu. Wale wanaonisikiliza watakuwa wanajua kwamba nasema kweli, maana walikuwepo na mambo yote ya bunge la katiba yalikuwa yanaendeshwa live. Sasa tukashangaa huyu mwenzetu tena vipi? Na akakazana akasema muungano huu sio halali kabisa, hakuna hati.
Lakini yeye alikuwa mmoja, na nyinyi mlikuwa wengi na mlikuwa mna ukweli mwingi. Kwa nini pia hamkuwa, kwa nini haikuwa rahisi kuja na vithibitisho ama kuja na kusema kwamba kinachoendelea ni hiki, kinachozungumza uongo?
Tulileta.
Okay.
Mimi nilikuwa waziri wa nchi ofisi ya rais, na nilitumia fursa hiyo kuleta hati ya muungano ambayo ilikuwa na saini ya Julius Nyerere na saini ya Mzee Karume. Tulipoileta kwa ajili ya kutaka kuwafanya Watanzania na wale wanaosema hakuna muungano wa halali wathibitishe tu hilo lilotaka kuuliza, ndio tulilolijibu. Sasa Mheshimiwa Tundu Lissu akageuka akasema ile hati ile saini ya Julius Nyerere iko sawa,
Karume imegushiwa.
Saini ya Karume imegushiwa. Sasa hebu wewe jiulize, mwaka 1964 nani huyo angeweza kugushi saini ya mzee Karume? Lakini sio hivyo tu, aliyekuwa anadai katiba ile imegushiwa ya mwaka nini, ile hati ya mwaka 64 alikuwa hajazaliwa. Tundu Lissu.
Okay.
Alizaliwa miaka 4 baadaye, mwaka 68. Na tukawa tunajiuliza, saini imetiwa na Karume 64, Tundu Lissu amezaliwa 68, Karume ameuawa 72, na Tundu Lissu alikuwa na miaka 4. Sasa ni wapi anapoweza kupata ushahidi wa kwamba ile signature iliyoko kwenye hati haikuwa ya yule aliyeweka? Kwa hiyo ikaonekana pale ni political kick, yani mtu anatafuta tu maarufu. Sasa tukasema sasa kwa kweli hapa nadhani tumemaliza kujibu hoja. Muungano upo, hati ipo, na suala la uamuzi wa serikali mbili au tatu limeshapatikana. Sasa wenzetu wakasema sasa wao wanajitoa katika bunge. Basi wakaamua kujitoa wao kwao. Kwa maoni yangu, katiba ilikuwa ni serikali tatu.
Na nyinyi mliamini kwamba haikuwa kitu ambacho tunahitaji kwa wakati huo?
No, katiba sio serikali ngapi. Yako mambo muhimu zaidi ndani ya katiba kuliko muundo wenyewe.
Kuna lolote sasa ambalo lilibadilika au baada ya hapo ndio kikawa kifo cha mende kwa katiba yenyewe?
No, hakikufa.
Okay.
Wao waliondoka walio wengi, kwa sababu kulikuwa na makundi ya vyama, lakini kulikuwa na kundi katikati la watu 201 ambao walikuwa wametokana na NGOs bila kujali affiliation ya zile NGOs.
Ndio.
Kwa hiyo walipoungana na wale waliokuwa wamebaki, walikuwa watu kama 600, 400 na zaidi wameendelea, ambayo ni karibu 75%. Kwa hiyo walipoondoka wale, bunge likaendelea. Sasa nataka nikuambie kwamba bunge lile lilipoendelea, yako mambo ambayo leo hii yanapigiwa chapuo na wenzetu wa Chadema ambayo yako kwenye katiba iliyopendekezwa.
Okay.
Kwa mfano, wanasema wanataka tume huru. Tume huru imetamkwa kwenye katiba ile inayopendekezwa. Ukiniuliza huru maana yake nini, mimi sielewi sana.
Na nitaka nikuulize hapo hapo sasa, unaposema tume huru, unaiona hivi sasa unaamini ni tume huru ya katiba ya uchaguzi?
Kwa mujibu wa katiba iliyopo ndiyo ni huru, lakini wao walitaka tuiseme, tuiandike huru na tuseme bunge litatunga sheria ambayo itaweka utaratibu wa namna wasimamizi au wa tume au wakurugenzi watakavyopatikana. Labda hilo tu.
Na ukiliangalia hili unadhani kwamba wana kesi katika hii? Wanapopatikana wakurugenzi wale wote ambao wanakuwa ni kama wateuliwa, hudhani?
Hakuna nchi, nenda nchi yoyote ya Kiafrika, hata ukiwa interview, mwisho wa yote wanakuwa endorsed na rais. Hata wa Kenya ndivyo walivyo.
Okay.
Ndio. Huwezi kumuisolate president kutoka katika jambo hilo. Na nikwambie kitu ambacho kinafanya tume inakuwa huru ni binadamu waliomo ndani ya tume. Kwa sababu tunaye mfano mzuri tu wa pale Kenya.
Kwa maoni yako unaamini tume iliyopo hivi sasa ni tume huru, tume ambazo zimekuwa zikitumika kupata?
Kama kuna makosa yamefanya, yatakuwa yamefanya ya kibinadamu, lakini tume imetamkwa ndani ya katiba kuwa ni tume huru.
Ukiondoa makosa ya kibinadamu, nafikiri tunahitaji mabadiliko katika tume ya katiba, tume ya uchaguzi.
Mimi siwezi kujua sasa. Mimi nasema hata ukiyafanya mabadiliko, mimi wala sioni tatizo. Lakini mimi nacho question ni neno huru. Huru Kenya pale walipitisha sheria ya katiba ya tume huru, na walioshabikia sana ile walikuwa ni chama cha muungano wa NASA, ulikuwa unaendeshwa na Raila, na wakaenda kwenye uchaguzi wakiwa wanaamini wana tume huru ambayo imetengenezwa kwa utaratibu wa watu kuomba, wamefanyiwa usaili, lakini majina yamepelekwa kwa rais na rais ameendorse.
Maana ndio tofauti yenyewe. Sasa lakini walipopiga kura pale Kenya chini ya hiyo tume, wa kwanza kusema tume imewahujumu walikuwa NASA, na walienda mahakamani na mahakama ikafuta matokeo ya uchaguzi wa rais. Ndio uchaguzi wa rais wa kwanza kufutwa Afrika.
Sasa unapoangalia tume yenyewe, sio tume, lakini tunapoangalia katiba, dunia imebadilika na inabadilika kwa kasi sana, na mambo mengi ambayo yalikuwepo katika miaka ya 90, 80, achilia mbali 70, hivi sasa yanavyozidi kubadilika na dunia yenyewe na namna ambavyo tunazidi kuwa kijiji na jinsi ambavyo tunazidi kupanuka, unaamini kwamba achilia mbali namna ambavyo wanaililia katiba, unaamini kwamba Tanzania inahitaji kukaa chini na kuipitia katiba yake na kupata marekebisho mengine ya katiba?
Jibu lake nimeshalieleza. Tulikwisha anza na maoni ya wananchi yalishakusanywa na bunge lilishapitisha kitu kinaitwa katiba inayopendekezwa.
Kwamba kwanza
Kwa hiyo unapoleta hoja ya katiba sasa hivi hauleti jambo jipya,
Ni lile ambalo lilikuwepo.
ni lile lile. Sasa Rais Samia anasema jamani, uchumi wetu una matatizo, tuna mgogoro wa corona. Sasa hatuwezi kuhamisha rasilimali kutoka kwenye kusimamia miradi ambayo imeachwa mikubwa. Kuna kujenga reli kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza mpaka Kigoma mpaka nini wapi kule kwenye mpaka mpaka wetu na nini na DRC kupitia Rukwa na Katavi.
Rwanda.
Sasa hiyo ni project kubwa sana kwa nchi kama yetu. Pale tunajenga bwawa la umeme.
Lakini mheshimiwa, kuna mtu atakaa atauliza, na naamini kwa haki zote atakuwa pia ana haki ya kuuliza kwamba katika nchi ambayo inakuwa, kwa nchi kama Tanzania kuna vitu vingi vya kufanya, kuna miradi mingi mikubwa ya kufanya.
Ndiyo.
Ni kweli kwamba itatakiwa tusubiri mpaka miradi yote iishe ndio tuje kwa swala la katiba?
Hatuzungumzi miradi yote ishi,
Miradi yote mikubwa.
tunazungumza habari ya vipaumbele. Na hakuna nchi ambayo inaendeshwa bila vipaumbele.
Na unaamini kwa sasa katiba sio kipaumbele ambacho kinaweza kaja juu ya?
Ukilinganisha na yale mambo mengine ambayo yapo, vipaumbele huwa vina namba 1, namba 2 na namba 3. Kwa hiyo namba 1 ni kuimarisha uchumi, na mimi naamini hiyo ni sawa.
Okay.
Namba 2 ni kupambana na corona, maana corona inaua watu pale. Sasa wewe badala ya kushughulika na kuponya watu wanakufa kwa corona, muanze kufanya mikutano ya kuzungumza katiba kweli.
Na hivi vipaumbele vipo, vimewekwa, wanavitambua kusema kwamba sasa jamani, hii katiba ni sawa, lakini ipo nambari 4. Tukimaliza hili na hili na hili tutaifikia katiba ama
Ndio maana rais amesema nipeni muda.
Lakini hakuna timeline. Nadhani kwamba pia wanakuwa na haki ya kuuliza.
Alisema yuko tayari kukutana nao, na angekutana nao labda wao wanaodai na yeye kwa niaba ya serikali wangeweka timeline. Sasa nani aweke timeline?
Ndani ya Chama cha Mapinduzi wapo ambao wanasukuma pia swala la katiba mpya kama ambavyo wanasukuma upinzani, hata kama kwa lugha tofauti.
Sisi hatuna problem na katiba mpya, lakini tunakubaliana rais juu ya timing.
Kwa ni kama mnakubali kwamba katiba mpya inahitajika, ila tu time yenyewe.
Lakini time tunasema
Kabla ya kuingia kwa Rais Samia, Rais Magufuli alisema kwamba hili alikuwa sehemu ya ilani yake, hakugombea akitaka swala hili.
Na wao hawakusema.
Lakini sasa inavyoonekana kama wapo watu ndani ya chama ambao wanaona kuna umuhimu wa kuwa na katiba mpya baada ya hiyo timing.
Chama gani?
Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi hakina problem na hilo jambo kwa sababu liliishaanza wakati ule.
Okay. Lakini tulikuwa kwa mujibu wa rais, ni maana tungekuwa na miaka 10 bila kulizungumzia kwa sababu haikuwa sehemu ya ilani yake.
Sasa
Na mlikuwa sawa na hili au mliamini?
nchi inaongozwa. Hayo yalikuwa maoni ya Rais Magufuli, si ndio? Na hao wanaopiga sasa hivi makelele nao walikuwepo wakati Rais Magufuli yupo, lakini hawakusema. Na sisi tunashangaa mbona wamechachamaa sasa. Unaweza ukajiuliza why now?
and not yesterday. Nini problem?
Labda kwa sababu mipaka imefunguliwa, wanaruhusiwa kuzungumza sasa kama ulivyosema.
Sasa huwezi, unajua kufungua mipaka ni jambo jema, lakini vile vile kutumia vibaya na ufunguaji wa mipaka nayo si jambo la heshima sana. Maana huyu Rais Samia ana miezi 4 5 hivi tangu amekuwa rais. Hata ungelikuwa yeye huyu anayedai katiba sasa angekuwa amepewa urais kwa mujibu wa katiba iliyopo na akaambiwa sasa waacha kila kitu tuzungumze kubadili katiba, angebadili?
Asingekubali.
Asingekubali.
Kama umejiunga nami, naitwa Mubelwa Bandio, tuko Kilimanjaro Studios, Beltsville, Maryland, tunapounganisha jamii nyumbani na ugenini. Ndio Tanzania na abroad. Tunapopata fursa pia tunazungumza na watu wenye asili ya Tanzania, hata kama hawaishi hapa, lakini kama wako nje, tunapata mawili matatu ya kuzungumza, kuiangalia Tanzania, Tanzania yetu ya sasa na ile tuitakayo Tanzania toka katika jicho halisi la diaspora, angalau maswali kutoka katika upande wa diaspora. Katika masuala ya katiba, moja kati ya mambo ambayo ni kama vile lilikufa kufa hivi, halikupata mwongozo. Tunasikia sasa hivi likizungumzwa kwamba tunaendelea kulijadili, tunaendelea kulijadili, ni swala la uraia pacha ama hadhi maalum. Na ni kitu ambacho ukweli wa mambo ambao tulikuwa tukisikia ni kwamba watu hasa ndani ya chama chako walikuwa wakilihofia hili, wengine wakisema kwamba tukitoa hadhi maalum Zanzibar kutakuwa kuna haya. Hili mnaliangalia vipi?
Mimi sitaki kuzungumza mambo ya kusema Zanzibar kutatokea nini. Maana tulipokuwa tunazungumza habari ya
Uraia pacha
uraia pacha, tulikuwa hatukugawanyika kama sehemu mbili za muungano. Mimi nikwambie ukweli, wote tulikuwa na mawazo yanatofautiana.
imegawanyika kama
Wazanzibari walikuwepo wanaokubali pacha, Wabara walikuwepo waliokuwa nakubali uraia pacha, walikuwepo Zanzibar ambao hawaukubali na bara walikuwepo ambao hawaukubali. Huo ndio ukweli. Sasa tulienda hivyo, tulikuwa na kamati mbalimbali zinajadili. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati namba 6.
ambayo ilikuwa inashughulika na
Ilikuwa inashughulika na katiba nzima, lakini inapeleka maoni kwenye plenary.
katiba
Kwa hiyo mimi najua tulijadili hiyo swala la uraia pacha na tulipiga kura kwenye kamati yangu, na swala la uraia pacha halikufanikiwa pale.
Na sababu hasa ilikuwa ni nini? Na ni kitu ambacho watu wa diaspora mpaka sasa hivi bado tunaendelea kujiuliza.
Sasa watu wa diaspora wajue kwamba sisi tulikuwepo tukiwaunga mkono, lakini mkiungwa mkono si lazima mkonvinsi wote tukubaliane. Lakini tulichokubaliana hatima yake, na iko kwenye katiba inayopendekezwa, ni kutoa hadhi maalum.
Miaka 11 sasa tangu takriban no, miaka 9 tangu umefanyika huo mchakato mwaka 2012. Bado mtazamo wako kuhusiana na swala la uraia pacha huko vile vile, ama uraia ama swala la hadhi maalum ama jumuishi kwako wewe?
Wa kwangu mimi naunga mkono uraia pacha. Naunga mkono uraia pacha. Unajua uraia pacha huu unakuwa mimi na watoto hapa Marekani. Mimi nimezaa watoto hapa Marekani. Nimezaa mimi Mtanzania na mama yao ni Mtanzania. Sasa unasema watoto wangu sio Watanzania? Na kwa sababu ya convenience ya kuzaliwa hapa na kwa sheria ya Marekani, wao wanapata uraia na wanapata mikopo ya kusoma, lakini wanalelewa wakijua asili yao na nchi yao ya hakika ni Tanzania.
Wanapata uraia.
Sasa mimi niwaambie wale watoto wajukuu zangu wale, nyinyi hamna haki kabisa kwa nchi niliyotoka mimi. Kweli.
Sasa tunakwama wapi katika hili?
Kwa hiyo unazungumza habari yangu mimi, lakini sasa mimi maoni yangu hayo lazima yawe yana maana kama yataungwa mkono na wengine. Maana ndio demokrasia yenyewe, huwezi kugagalia tu kwa sababu wewe unakubali, sasa utataka watu wote wakubali. Lakini tulipozungumza mwisho tukasema tutoe hadhi maalum, na iko kwenye katiba inayopendekezwa.
Tunapo kama nilivyosema awali, miaka 9 sasa tangu katiba inapendekezwa, na tukirudi tutaanzia pale ilipoishia ama tunaendelea, ama unafikiri kutakuwa kuna haja ya kuanza mchakato mpya?
Hiyo swali nafikiri tungeachia wanaoidai sasa waseme hivi, wanasema nini sasa? Wanasema tuanzie wapi?
Kwani nyinyi mnafikiri mnasema nini ndani?
Mimi nasema rais amesema tumpe muda ili tutazame hoja iliyopo mezani ambayo ni katiba iliyopendekezwa. Sasa katika katiba iliyopendekezwa kama kuna mambo ambayo yanahitaji marekebisho, wala sidhani kama yatahitaji tena kuwa na bunge maalum, maana ni very expensive.
Na ndio nilikuwa nakuja huko kwamba pesa na muda vimetumika sana.
Ndiyo, ni gharama. Ni gharama sana. Alafu vile vile ukitaka upate katiba mpya, hatima yake lazima uende kwenye referendum ambayo watu wote wanapiga kura. Sasa unajua kupigisha watu wote kura ni sawa na general election. Na general election ni very expensive. Sasa huwezi kufanya general election Oktoba mwaka jana, alafu ghafla ukaitisha general election miezi 6 baadaye.
Yupo anayewaza kwamba hakuna kitu expensive kama haki ya mwananchi, hakuna kitu expensive kama maisha bora kwa mwananchi. Kama katiba mpya ndio itakayoleta, kama katiba mpya italeta haki, italeta maisha bora,
Haki haijapotea, haki zipo.
kama vitu vitaweza kuboreshwa.
Ila ngoja nakwambia haki ipo, lakini maana katiba hiyo imekuwa inabadilishwa tangu uhuru. Na watu wa Tanzania wameendelea kupata haki. Kwa hiyo hakuna haki inayoahirishwa, ila unasema kwa mazingira fulani twende sasa tutazame upya katiba yetu. Lakini sio kwamba tunatazama sisi si hatukutoka msituni. Wako watu ambao wakitoka msituni wanasema sasa ili tuunde serikali tuelewane, lazima tuende katiba ya haraka. Sisi hatukutoka msituni. Sisi tuna historia tena ya amani kabisa. Tuna historia ya uchaguzi kila baada ya miaka 5. Tuna uchaguzi wa kubadili viongozi. Tulikuwa na Julius Nyerere akatoka, tukaja na Mwinyi, ametoka Mwinyi akaja Mkapa, ametoka Mkapa amekuja Kikwete, ametoka Kikwete amekuja Magufuli marehemu. Sasa tuna Samia. Uongozi huo wote umekuwa unakuwepo kwa njia ya amani, na katiba iliyopo sasa ipo na inatoa haki. Haki gani zinazopotea ndio tunataka tuzungumze. Kama tuna marekebisho sasa turekebishe, ili kama kuna tatizo liweze kushughulikiwa. Lakini sio kwamba tusipoamua nini katiba leo eti haki inapotea. Haki ipi ambayo imepotea kwa miaka 60 tumekuwepo pale?
Kama umejiunga nami tena, niko na Mzee Stephen Wasira ndani ya studio za Kilimanjaro kwa mara ya kwanza, na tunazungumza kwa upana wake, kwa uwazi wake kuhusiana na mambo mbalimbali. Tumeangalia hali ya kisiasa nchini Tanzania, tumezungumzia hilo, amezungumzia pia swala zima la katiba na namna ambavyo pengine ni mapokeo, pengine ni uelewa, ni namna ambavyo watu wanadai, lakini pia amezungumzia swala la priorities, namna ambavyo amewekewa malengo kwamba kipi kitangulie, kipi kianze, na kipi kije kifuate. Sasa hivi Tanzania hali tuzungumze swala moja la uviko. Najua tunaweza tukarudi kwenye katiba huko baadaye kidogo, lakini uviko 19 imetikisa dunia kwa wakati fulani, ikawa kama tumeaminishwa kwamba Tanzania haikuwepo, lakini tukashuhudia imeendelea, imerejea na wimbi ya tatu.
Ndio.
Hali iko vipi katika Tanzania hasa katika swala la uviko 19
Ugonjwa wa virusi unaotokana na virusi vya corona upo Tanzania?
vya corona? Kwa kiasi gani nafikiri, yani upo kwa sababu tunachofahamu ni kwamba kuna kiwango ambacho ugonjwa ukiwepo hakuna hata haja ya kuendelea kutaja kwa sababu labda uko kiwango cha chini sana, lakini nafikiri kwamba uko kiwango cha juu.
Hapana. Uviko imekuwa na waves kama ilivyo katika nchi zingine tu. Ulikuja mara ya kwanza ukapita, na ulipita na binadamu walikufa.
Ndio
Pengine siwezi nikakupa takwimu kwa sababu wakati fulani tulikuwa hatutoi takwimu, lakini ushahidi upo wa watu waliokufa kwa corona.
takwimu. Ndio.
Na hatua za awali tulizochukua kama nchi ilikuwa ni kuambia watu wajihadhari na wachukue tahadhari. Tahadhari walizokuwa wameambiwa, tulimeambiwa tuchukue ni pamoja na kunawa mikono kwa sabuni kwa maji yanayotiririka wakati wote. Tuliambiwa tupunguze msongamano. Na kwa awamu ile ya kwanza tulifunga shule, nadhani unakumbuka.
Kumbuka tulifunga shule kwa kuna level seat
Tulifunga shule, tuliweka level 6, tulifunga nini mpaka vyuo vikuu. Watu walikaa nyumbani kwa sababu tulikuwa tunajikinga na kuondoa msongamano. Inawezekana sisi hatukuathirika sana ukilinganisha na nchi nyingine za Afrika au za dunia au pamoja na Marekani. Hiyo wave ya kwanza ikafanya nini? Ikapita. Imekuja wave ya pili. Haya mengine unayoyasema ya kusema iliyokuwa inaonekana hakuna corona, si kweli. Hakuna wakati wote ambao Tanzania imesema haina corona.
kwamba
Isipokuwa kuna wakati fulani Serikali ili encourage mashirika ya kidini yaanzishe ibada ya kuomba Mungu kuepusha janga. Na hiyo ni jambo la kawaida tu, kwamba tunamuomba Mungu aepushe janga, ni jambo la kawaida. Lakini wote mimi Mkristo, mimi ninaamini Mungu ana uwezo wa kuepusha, lakini Mungu anawasaidia watu wanaojisaidia wenyewe.
Na nitaka nirudi hapo hapo kwamba ni Mungu huyo alikwambia takasa mikono, ni Mungu huyo alikwambia kaa mbali, alikwambia vaa barakoa.
Huyo huyo ndio huyo huyo Mungu.
Ukiyapuuza hayo yote,
Na sio hivyo tu, ni Mungu ambaye anatoa vipaji.
na ndo akawapa vipaji madaktari.
Aliyetoa kipaji wewe ukawa mtangazaji au mwanahabari, ndiye huyo huyo aliyenipa mimi kipaji cha kuwa mwanasiasa ili nitafasiri mambo magumu kwa lugha rahisi. Ni Mungu huyo huyo aliyewapa wanasayansi vipaji vya kutengeneza madawa na kutibu. Ni Mungu huyo huyo. Maana kama Mungu tutakuwa tunampa matatizo kweli, kwamba ukipata malaria useme Mungu yupo bwana, mimi siendi hospitali nitakuwa nasali. Unaweza kufa unasali. Kwa hiyo kwamba tunasali, lazima tusali kwa sababu hatuwezi kumsahau Mungu. Yuko padri mmoja, nimesoma makala yake, anaitwa Padri Kayombo. Yeye ni mkemia, amesoma masters ya chemistry na yuko Njombe. Katika mambo haya ya kusali amesema Wakatoliki wa Tanzania baada ya kuanza COVID-19 walikuwa wanaomba Mungu mambo matatu. La kwanza, aiepushe Tanzania na mgogoro wa COVID-19. Ya pili, mradi imekuja na ipo, basi waponye waliougua. Lakini ya tatu, sala ya Wakatoliki wa Tanzania, amesema Padri Kayombo, ilikuwa ni kwamba awafunulie wanasayansi wa dunia ili tupate chanjo. Na kwa hiyo makala yake inasema Kanisa Katoliki halipingi chanjo kwa sababu limemwomba Mungu aepushe,
Aponye na kisha apatie
aponye na kisha tupatie chanjo. Mungu amejibu. Amejibu la tatu, nadhani la pili, maana wengine waliugua corona wakapona.
wakapona. Ni kweli.
Ndio
Sasa utata wa chanjo, kuwepo kutokuwepo wa chanjo, chanjo, usalama wake nchini Tanzania limekuwa baya na zaidi limekuwa ndani ya chama chenu, na linakuwa kama vile hampo, yaani sio tu viongozi lakini hata na wazee kimya kila siku tunalifaidi mitandaoni.
mimi nataka nikuambie, wakati mwingine mnaonea sana chama chetu.
Lakini si yanatokea baba ndani ya chama.
Unajua chama chetu ni kikubwa,
Ni kweli.
lakini chama chetu kina watu waona mawazo yao.
Sawa.
Sasa ukisema chama chenu kinasema nini, si ndio unalosema? Mimi nitakujibu kama mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa kwamba chama chetu kinaunga mkono chanjo
Ndio ninachosema. Karibu baba. Sasa
na kimeshatamka kupitia kamati kuu kwamba kinamuunga mkono rais kwa uamuzi wa kuleta nini?
chanjo.
Chanjo. Sasa ukisema msimamo wa Chama cha Mapinduzi, nitakwambia msimamo wa Chama cha Mapinduzi ni kwamba tunaunga mkono chanjo na tunawaomba Watanzania wanaotuamini na kutusikiliza wakubali chanjo.
Wanaopotosha kuhusiana na swala la chanjo wakiwa ndani ya chama, nao wako ndani ya hiari yao na uhuru wao wa chama kuweza kuzungumza mambo kama hayo.
Sasa wao wamechagua.
Lakini nyinyi sasa mnawafanya nini? Kwa sababu ni wawakilishi wenu, ni watu ambao wako chini yenu na bado wanaendelea. Maanake sizungumzii kuchagua kuchanjwa au kutokuchanjwa.
Mimi siwezi, mimi nataka nizungumze maoni yangu. Sitaki kuzungumza chama kitafanya nini. Maana chama ni vikao na mimi ni mjumbe huyu.
Mmoja.
Sasa siwezi kuisemea kikao ambacho hakijakutana. Kwa mimi nikuambie mawazo yangu. Mawazo yangu tu kwamba chanjo dunia nzima imekubalia, imeonyesha kwamba chanjo itakuwa ndio jibu la tatizo hili. Marekani sasa hivi tunaongea na wewe tuko Marekani.
Hata hapa Marekani kuna watu wanakataa chanjo wako,
Ni kweli.
ila wakiugua wanasikitika sana. Nimeona kwenye TV wanasema I didn't know,
99% naamini nukta mbili ya watu ambao walikuwa wakilazwa hivi karibuni walikuwa ni wale ambao hawajachanjwa.
hawajachanjwa, na wengine wamekufa ambao hawakuwa wamechanjwa.
Ni wengi.
Na ushahidi niliouona wa hapa Marekani, gavana wa Texas alichanjwa, lakini juzi walipompima wakaona
Wametest positive.
ametest positive, lakini haumwi
Lakini ndio akasema kwamba sijadhurika, sijaugua na kupata hizo athari zote kwa sababu ya chanjo.
kwa sababu ya chanjo. Kwa at least kuna ushahidi huko hapa. Na Texas ni Republican wale, ndio
Yes. Greg Abbott ni Republican.
ambao ndio wa chama cha bwana mkubwa Trump, ndio.
Yes.
Na huyo gavana amechanjwa na anasema mimi sina hofu ya kuugua kwa sababu chanjo ile inanipa kinga. Na wanaozungumza juu ya chanjo wanasema chanjo zote huwa zina kinga kwa asilimia fulani, ndio wanasema hivyo.
Ni kweli. Sasa hizo zote tunazijua. Ninachozungumzia ni ile kuna mtu kusema msimamo wake kama ambavyo umezungumzia. Kuna mtu kupotosha ukweli juu ya kile ambacho kinakubalika. Mimi ninachozungumzia hapa ni kwamba chama kama chama kina msimamo wa kwamba chanjo ni salama na chanjo iendelee.
Ndio. Ndio.
Na Mheshimiwa Rais sukuma hili swala na amekwenda na akachanjwa. Naamini kwamba kwa mfumo ulivyo, kwa chama ninavyofahamu, Chama cha Mapinduzi, haikikuwa kwa taarifa ya simu tu kwamba tunafikiri iko salama fanya hivi. Kutakuwa kuna utafiti, wameangalia, watu wamepitia, kwa sababu ni maisha ya watu, ni dhamana ambayo nyinyi mmepewa. Mtu anakuja anapotosha juu ya kile ambacho nyinyi kama chama mnajua fika kwamba hiki ni sahihi, na yeye anakuja anasema hiki si sahihi. Ni kweli kuna uhiari, lakini hudhani kwamba huyu ana swala la kuwajibika pale ambapo anasema kinyume kabisa na kile ambacho chama inasema kwamba hiki kinastahili kufanyika. Maana hapa tuzungumzii swala la kwamba utachanja au utachanja. La, swala ni kwamba tunajua bwana, chanjo ni halali, ni safi, ni salama, na ndio maana tumemwambia rais aendelee. Huyu anakuja anasema kwamba ngoja niwaambie, msiwasikilize wale wamelipwa, kwa sababu hudhani kwamba kuna kuwajibika kunakostahili kuwepo.
Mimi sijakataa kwamba hakuna tatizo.
Okay.
Sijakataa hata kidogo. Tena mimi nasema hivi, Rais Samia ametuonyesha njia, na katika mazingira ya COVID-19 ni sawa sawa na kupigana vita. Wakati wa vita na wakati wa maafa ni wakati ambapo leadership inaonyeshwa wazi wazi. Maana kuongoza ni kuonyesha njia. Rais Samia na viongozi wenzake wa ngazi ya juu akiwemo waziri mkuu, akiwemo makamu wa rais,
Waziri wa afya.
waziri wa afya, wakubwa wa majeshi na viongozi wa madhehebu yetu makubwa wakiwemo Wakatoliki. Tulimuona Askofu Ruwaichi anachanjwa pamoja na siku ile ile ya rais. Tumeona kiongozi wa KKKT Dr. Shaw anachanjwa na viongozi wengine wengi waliofuatana na rais siku ile wamechanjwa hadharani, na Watanzania ilikuwa live. Kwa hiyo rais na wale viongozi wetu wengine wote wameonyesha njia, maana kuongoza ni kuonyesha njia. Sasa wako watu wao unaowasema wewe, kwanza wengine wanatoa tafasiri potofu juu ya kauli ya Rais Magufuli. Wanasema Rais Magufuli hakutaka chanjo.
Alitaka chanjo?
Rais Magufuli alisema, tena alikuwa anasema kwa kutumia taaluma yake kama mkemia. Alikuwa anatoa tahadhari kwamba Wizara ya Afya icheki vizuri, hapo itakapotaka kuleta chanjo basi hiyo imejiridhisha kwamba chanjo hiyo ni salama. Mimi ndivyo nilivyotafasiri maneno ya Mheshimiwa Rais Magufuli.
Ya Mheshimiwa Rais.
Na hiyo sikuona problem, na yeye hakuwa peke yake. Hata rais wa Zambia alisema wataalamu wa Zambia wacheki ile waridhike. Hata wa South Africa walisema hivyo hivyo. Kwa hiyo alikuwa jambo la ajabu. Kwa hiyo ukitaka kupotosha na ukataka umtumie rais marehemu kwa hoja yako kwamba unajenga hoja hiyo, Mimi nakwambia wewe, kwa kweli unachofanya unafanya disservice kwa nchi yetu. Sasa mimi nauliza, maana hao unaowasema wanapotosha ni viongozi wetu. Ndiyo. Na mimi na challenge. Ninasema kuongoza ni kuonyesha njia. Wao wanasema chanjo haifai, watuambie mbadala. Mbadala itakuwa nini? Kufa.
Sasa unapoangalia haya yanayoendelea hivi sasa, na kama ulivyozungumza mwanzo, kila mtu ni mwandishi, kila mtu mtandaoni, kila mtu akikamata simu ina kamera, anaweza akarekodi sauti, ameweka pale kwenye stand, anakaa, anasimama, anaongea. Na tumeliona kwa kiasi kikubwa hivi karibuni. Nafikiri mjadala juu ya chanjo hasa kwa viongozi wa chama chako ama wa chama chenu umekuwa ukichukua sehemu kubwa sana, lakini si mjadala wa afya sana katika hili swala. Na umesema kwamba unaonekana kwamba unaweza ukaisha. Unafikiri hili litamalizika vipi? Wewe ni mjumbe mmoja, chama kinaongozwa kwa vikao, nani sasa anastahili kuita kikao kama kinastahili kuwepo, ama nani sasa anatakiwa kulizima hili jambo ili mambo yaende?
Hata haya nayoyasema mimi kupitia studio yako ni mchango wangu katika kulizima. Ndiyo. Maana nauliza, watu wetu wanakufa. Wanakufa. Mimi natoka Mbweni, natoka Bunda. Mbweni tumefiwa na watu wengi sana, na wengine ni watu wenye majina makubwa na wajua. Profesa Nduru amefariki, alikuwa anaishi Mbweni. Rikwerira amefariki, alikuwa anaishi Mbweni. Kanali Masawe amefariki, alikuwa mkuu wa mkoa wa Kagera, amefia pale Mbweni kwa corona. Niko hapa Marekani, jirani zangu wawili wamefariki pale, jirani zangu kabisa kwa corona.
Afariki.
Bunda kijijini kwetu wamekufa watu wengi kwa corona. Kilimanjaro wamekufa, ninajua familia moja ambayo wamekufa watu 6 wa familia moja.
Nasikia corona.
Hata Mheshimiwa Mbowe na familia yake wamekufa.
Aliandika ndio.
Ndiyo. Na Dar es Salaam wamekufa.
Unafikiri tulikosea tulipozungumza swala la uhiari?
Hatukukosea kitu, kwa sababu dunia nzima kuchanjwa ni hiari. Alafu binadamu kumwambia tibiwa, linda afya yako ni jambo ambalo linahitaji kutumia akili zaidi.
Unafikiri sasa hivi uhiari wa kuzungumzia swala hili kama hauna uthibitisho inabidi utoke, kwa maana kwamba kama hauna, wanasema kwamba no research no right to conclude.
Ni mimi ndivyo ninavyosema kwamba wale watu ambao wanazungumza against chanjo, kama wana jambo wanaweza kutusaidia, watuambie badala ya chanjo ni nini. Maana haitoshi tu kusema haifai, haipo, watu watakufa baada ya miaka 2. Sasa kweli hapa Marekani wamechanja nusu ya nchi. Sasa baada ya miaka 2 Wamarekani watakufa wote. Kwa hiyo Amerika haitakuwepo basi. Bana wamechanjwa wengi sana. Hata wale waliokuwa wanasita kuchanjwa sasa wameanza kuchanjwa, maana wanaona wanaugua na wanakufa.
Umeanza kuchanjwa. Na changamoto nyingine ni kwamba asilimia 99 ya wanaokwenda hospitali hivi sasa ni wale ambao hawajachanjwa, ila wakifika kule wanatibiwa pengine kwa madawa hayo hayo ya corona ambayo waligoma kuyachukua, maana kwamba wanapata matibabu kwa watu wale wale ambao walishindwa kuwaamini awali kuhusiana na hili swala.
Ndio. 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 Ndio.
Unaona mwisho wa hili hasa kwa Tanzania? Unaona mwisho wa huu wasiwasi? Unaona mwisho wa upotoshaji?
Mimi naamini kabisa kwamba kadri tunavyoendelea kuwaelimisha Watanzania kwa milioni watachanjwa. Kwa sababu gani? Hao ambao wanasema tusichanjwe hawana hoja ya mbadala. Mimi na wa challenge kama viongozi wawaambie Watanzania mbadala nini? Kwa sababu hii sio chanjo ya kwanza. Mwaka 1990 tulichanja watu polio, na walikuwa wanachanjwa wanasema wasichana wa miaka 15, na hoja hizi hizi zikaja, oh, kwa nini wanachanja wasichana wa miaka 15, wanawataka kuzuia uzazi?
Na ndio ambao wamejaza nchi
Na wao wamezaa kuliko kiwango, sasa tuko 60 milioni. Kwa hiyo hoja hizi si mpya, lakini huwa zinajibiwa, na zikijibiwa zinakufa.
kwa hoja.
Kwa hiyo naamini na hii inaendelea kujibiwa, na mimi nachangia katika kuijibu kwamba hawa wameacha kazi tuliowapa ya kuongoza. Maana kuongoza sio kubishana.
Kuongoza ni kuonyesha njia wakati wa matatizo, ili watu waseme kwa kweli tuna tatizo. Sasa niseme wako watu, yuko padri niliyemtamka hapa, ametusaidia katika makala, na nawaambia Watanzania wayatazame, maana yako kwenye mitandao ya kijamii.
Anaitwa Padri Kayombo.
Kayombo yeye ni mkemia na fani yake ni inamuelekeza katika kutengeneza chanjo, na anasema chanjo zote huwa zina matatizo, sio kwamba ukipewa huwezi kuugua, yaani huwezi kuugua ukarazwa, utaambukizwa lakini huwezi kuugua na huwezi kufa kwa virusi vile.
Utaambukizwa lakini unaweza usiugue.
Sasa hivi binadamu anataka nini? Sasa anataka kupona. Sasa kama mimi mimi nimechanjwa.
Okay. Wewe umechanjwa.
Mimi nimechanjwa. Nimechanjwa na mimi nina imani kwamba naweza nikapata corona, lakini siwezi kufa kwa corona.
Haukupata sumaku, taa haikuwaka.
Hamna kitu. Hayo ni mambo. Bwana, unajua ukitaka kuwa confuse watu unawatisha tu. Yuko mbunge wangu anaitwa Gwajima. Mimi nakaa Kawe.
Oh, ni mbunge wako kwa hiyo. Okay.
Ni mbunge wangu, maana mimi ni mkazi wa eneo lake.
Mkazi wa eneo lake. Okay.
Sasa mimi namuuliza, sasa tumsikilize kama mbunge au tumsikilize kama askofu? Maana hapo ndipo kuna tatizo. Hata kama tungekuwa tunamtegemea atuambie kama askofu, maaskofu wenzake wamechanjwa, wameonyesha njia,
Lakini nirudi katika swali, sijui kama utaweza kunijibu. Hakuna namna yoyote kwa mtu kama huyu akawajibishwa, iwe ni chama katika jimbo lenu, iwe ni chama katika mkoa, kwa sababu yuko chini ya uongozi fulani, yuko chini ya mwenyekiti wa chama mkoa, yuko chini ya mwenyekiti. Kuniambia kwamba nyinyi wote kama wazee, sio tu kwamba mnaamini katika hilo, nyinyi mmechanjwa, lakini hakuna hata mmoja anayeweza kusema kwamba angalau hata kama hamumnyamazishi, lakini muende mkadimandi awapatie vile vithibitisho ya yale madai. Kama haijafanyika,
hawezi kudhibitisha. Amesema ukichanjwa utakufa baada ya miaka 2.
wanaoamini kwamba mnamuogopa kwa namna moja ama nyingine,
Na kuogopa nini? CCM yaogope mtu? Wewe uliwahi kusikia wapi?
ndo naisikia sasa, na ndio maana nazidi kuona swali, naanza kushangaa kwamba kwa nini.
CCM imewahi wapi? Labda CCM nyingine ambayo mimi siijui, lakini nayoijua haiogopagi mtu. CCM imewahi kukemea marais.
Kwa hiyo ni timing tu, upo muda mtu atakuja kuwajibishwa.
Ni timing tu, ndio ni timing basi, lakini kwamba yanaogopwa wapi?
Hapana. Okay,
Actually njia nyingine sio kumwajibisha tu, njia nyingine ni kuwafanya Watanzania wasimsikilize, kwa sababu anasema mambo ambayo hayapo duniani. Hapa kuna watu bilioni 7 dunia nzima, mpaka hivi sasa waliochanjwa ni zaidi ya bilioni 3.
watakufa baada ya miaka 2.
Sasa baada ya miaka 2 dunia itakuwa haina watu.
Asante sana.
Wachina wako 1.5 bilioni na wamechanjwa.
Bilioni. Samia China patakuwa empty.
Sasa wakifa Wachina wote tutahamia kule.
Naam, sasa wakati tunaendelea kumalizia sasa, tunaelekea kumalizia na pengine tutaanza na maswali mafupi mafupi. Mwisho huwa natoa hili na pengine labda nilitangulize. Huwa nawapa watu ama niseme tunapokuwa tukiongea tunaamini katika busara za mtu. Wanasema busara ni kile ambacho kimebaki baada ya kuwa umeondoa zile personal opinion zako. Kwa hiyo nitakuja katika swala la busara, wewe unipe what is left after you run out of your personal opinions. Lakini katika mambo machache hapa ni katika kusikiliza baadhi ya mahojiano uliyopata kufanya, ulizungumza kusema kwamba siasa ni hoja. Na ninakunukuu kusema siasa ni hoja. Hii ni wakati ambao ulikuwa unazungumza namna gani ulikwenda kwa rais wakati ule Rais Nyerere kumwambia kuhusiana na swala la kuhamishwa kwa wilaya ukiwa kijana mdogo, lakini ukaenda ukaweka hoja, ukaenda kujenga hoja mpaka shambani na bado mambo yakaja yakaendelea.
Ndio. Ndio. Wewe uliyasikia wapi hayo?
Sija kanioje kuhusu umri, lakini hili sasa lipo. Swali langu ni kwamba unaamini kwa Tanzania bado kuna siasa za hoja?
Ndio. Actually sio kwamba kuna siasa za hoja. Siasa ni hoja. Unaweza ukaleta hoja haina mashiko, lakini ni hoja na inaweza ikajibiwa kwa hoja.
Kwa hiyo hilo naamini kwamba lipo kwa hoja. Okay.
Na kuna mtu mmoja, Rais Kikwete, aliwahi kusema hoja haipigwi rungu, ila inajibiwa kwa hoja ambayo ina mashiko zaidi kuliko ile ya awali.
Kwa hoja. Okay. Swali langu la pili, unamisi nini bungeni?
Mimi Mimi simisi kitu. Simisi chochote. Kwa sababu gani? Mimi nilitaka kwenda bunge, sikwenda. Kwa siwezi kumisi tena. Na mimi si nini?
Lakini labda kuna kitu ambacho uliamini kwamba ni wewe ungeweza kukifanya na sasa hivi hakifanyiki, na unaamini kwamba
Sidhani. Mimi nadhani wa vijana walioko kule wanajitahidi. Na mimi nawatakia kila jema. Kwa sababu mimi hata ningekuwa na pamisi, hata kama ningekuwa nataka sana bunge, siwezi kuwa mbunge maisha yangu yote.
Kuna wakati ungefika?
Ungefika ningetoka kama nilivyotoka sasa.
Okay. Una nini cha kujivunia ulipokuwa upinzani?
Upinzani sina hakika kama kuna kitu chochote nilichojivunia, lakini kuna kitu nilijifunza.
Okay. Nacho ni?
Nilichojifunza ni kwamba maana kulikuwa na kamgogoro ketu loko pale Bunda. Ndio kalinifanya nikatoka kwenda upinzani.
Upinzani.
Sikwenda upinzani kwa sababu nilikuwa nathamini sana sera za upinzani. Na kweli nikwambie, katika mambo ambayo sielewi kilichotokea ni kwamba niliingia upinzani tena katika chama ambacho hata madhumuni yake mpaka leo siyafahamu vizuri.
Unadhani wako wengi wa hivyo Tanzania hivi sasa?
Wapo, sio wengi, lakini siwezi kuwasemea, hawakunituma, lakini nadhani watakuwa wapo. Kwa sababu mimi nilifikiri nimeonewa, nikaenda. Lakini tulichojifunza ni kwamba nilipoenda upinzani niligombea, natoka CCM na nilishinda. Kwa hiyo hapo inaonyesha kwamba opinion ya wananchi ambayo ndio drive kwenda ni muhimu sana katika uchaguzi wowote.
Bado ilikuwa muhimu sana.
Ndio maana mwalimu anatuambia chama kisichowasikiliza wananchi, na mnukuru mwalimu, kitalia kilio ambacho hakuna mtu atakayekifuta machozi.
Chama kisichosikiliza wananchi kitalia kilio ambacho hakuna atakayefuta machozi.
Meaning atakayekifuta machozi. Meaning kwamba ukitaka kwenda kwenye uchaguzi lazima ufanye utafiti, ujue watu unaotaka kuwapeleka wanakubalika. Sasa mimi nilipotoka nilikuwa nakubalika, nikarudi na chama ambacho wapiga kura hawakijui, lakini wakanichagua. Kwa hiyo somo ni kwamba chama changu cha Mapinduzi wakati ule kilikataa kuwasikiliza wananchi, na wananchi wakiambia kwa kuwa nyinyi hamkutusikiliza, sitachagua huyu huyu aliyekuwa mwanachama wenu.
Wananchi. Kabla sijauliza swali linalofuata nikumbushe kidogo. Ukiwa na miaka 13 ukaingia TANU Youth League.
Ndio.
Na baada ya hapo ukaendelea, nafikiri ukiwa na miaka 10 na ngapi ulinunua kadi yako ya kwanza 14 ukaingia TANU.
14 nikaingia TANU. Ndio.
Ukanunua kadi yako ya kwanza mwaka 1979 na mimi 69.
Ilikuwa 69.
69. Haya, kwa yule ambaye amejiunga, nilipata kuzungumza kwamba umekaa miaka mingi, miaka 76 ya kuishi, lakini 63 kwenye siasa, 53 uingie kwenye ajira yako, umekuwa mbunge tangu uingia kwa mara ya kwanza miaka 51 iliyopita. Kipana sana katika siasa. Unapenda ukumbukwe kwa lipi katika siasa?
Katika siasa mimi nimefanya kazi mambo katika mazingira mengi sana. Sasa siwezi kukumbuka kwa jambo moja tu.
Tajia machache.
Nitakumbukwa kwa mchango wangu katika maeneo yote ambayo nimehudumu. Kwa mfano, katika uongozi wa chama ambacho nimekuwepo tangu nikiwa na umri wa miaka 13, na baadaye nikaingia na kuendelea kuwa mbunge, alafu nikawa mkuu wa mkoa wa Mara kwa miaka 7.5, alafu nikawa mkuu wa mkoa wa Pwani. Yako mambo ambayo tumefanya katika mikoa hiyo tuliyohudumu. Nilikuwa naibu waziri, nimekuwa waziri wa kilimo mara kadhaa.
Mara kadhaa.
Labda nisemee uwaziri wangu wa kilimo wakati wa Jakaya Kikwete, kwa sababu wakati ule tumerithi IMF ilikuwa imetubana sana, na ilikuwa imesema tupunguze matumizi ya serikali, tupunguze wafanyakazi. Wafanyakazi waliopunguzwa wengi wakati sisi tunaingia na Kikwete walikuwa watu wa kilimo. Kwa hiyo kilimo ilikuwa haina watu kule kwenye grassroots. Vituo vya utafiti vilikufa, vyuo vya kufundishia wataalamu mpaka majani yaliota mpaka kwenye mlango wa mkuu wa chuo, hakuna wa kufyeka, maana hakuna watu, na vyuo havikupewa pesa. Kwa hiyo nilipoingia kama waziri wa kilimo kwa kipindi kile, tulifufua mafunzo na tukawa na mkakati wa kupeleka mtaalamu mmoja angalau mmoja katika kila kijiji cha Tanzania.
Mlifanikisha.
Tulifika mahara tukawa tumefundisha mpaka tumepata wataalamu 9,000. Kwa Kwa hiyo tukawa na vijiji karibu 9,000 vina wataalamu, lakini vijiji 3,000 havikuwa na muda wetu ukawa umekwisha.
Havikuwa na. Amekwisha.
Kwa hiyo tulibadili, tulileta mfumo wa mafunzo.
Ngojea.
Vituo vyetu vya utafiti vilikuwa vimekufa, na kwa kweli kulikuwa na age gap kubwa kati ya wataalamu walioko kwenye vituo vya kutafiti, walikuwa wameshazeeka na wanataka kuondoka, na wangeondoka vituo vile vingefungwa. Kwa hiyo tukawazuia wasiondoke, tukawapa muda zaidi ili tutrain wa vijana wa kuchukua nafasi yao. To rescue the situation, ama sivyo agriculture ingekuwa imeingia kwenye problem.
Ingekuwa imekufa kabisa. Una jambo lolote ambalo una regret katika siasa?
Kuregret, sijui nina regret nini, kwa sababu
Una jambo ambalo unajutia kabisa kwamba katika maisha yangu yote kama mwanasiasa hili? Nah.
kwa kweli hakuna, ila challenge.
Okay. Kuna mwanasiasa yote ambaye ungetamani sana kufanya naye siasa lakini hukubahatika kufanya naye, ambaye alikuwa akikuvutia sana, tamani japo upate nafasi ya kuongea naye
Ningependa kuwa nimefanya na Mkapa.
na hukubahatika kwa sababu hiyo ndio miaka ile ndio ulikuwa upinzani
Sikubahatika kwa sababu wakati ule miaka ile nilienda opposition na Mkapa alikuwa CCM. Kwa hiyo nikamiss opportunity ya kufanya naye, ingawa nilikuwa namjua maana tuliishi naye Washington hapa wakati akiwa balozi na mimi nikiwa msaidizi wake.
wakati ule wa akiwa msaidizi wako.
Labda huyo ndiye nayemkumbuka nilimisi, wengine wote tumefanya nao. Nimefanya na Mwalimu, nimefanya na Mzee Mwinyi, na Mzee Mwinyi ndiye alifanya cabinet minister. Nimefanya na Kikwete ambaye yeye alinitumia kweli kweli. Kwa hiyo nadhani
Kitu gani unaamini watu hawafahamu kuhusu wewe?
kwanza kitu ambacho hawakijui vizuri ni umri wangu, hawaujui vizuri.
Kwa nini?
Kwa sababu wao wakisikia mimi nilikuwa wamenisikia siku nyingi sana. Kwa wao wanadhani mimi
Wanafikiri kila mtu alianzia kwenye miaka 30 wakati ulikuwa
wanafikiri mimi ni umri wangu sawa na Kawawa.
kama ungekuwa ufanyi siasa, ama niseme siwezi nikasema kama ungekuwa ufanyi siasa, umeingia siasa ukiwa mdogo sana, maisha yako yote yamekuwa hapo, lakini nje ya siasa, ukiwa haufanyi siasa, nje ya maisha yako ya siasa, ni kitu gani kingine unapenda?
Napenda kujitegemea. Nilipoacha siasa wa miaka ile ya 80, nilianzisha project yangu inaitwa Caesar Cold Storage. Nilikuwa nanunua samaki na gandisha na kusafirisha. Na kwa kweli naikumbuka ile fani kwa sababu iliniwezesha kuishi miaka 10 nje ya siasa. Na mimi nikaishi tu, nikajitegemea.
Mpaka baadaye ukaja ukarudi.
Baadaye nikarudi.
Kwa raha ni kitu gani unapenda muziki? Nilipata kusikia ukiimba, najua mlikuwa mkiimba tangu enzi za TANU Youth League, na ni kitu ambacho nilikuwa nategemea ungesema hicho kwamba watu hawajui kwamba wewe unaimba hata katika umri huu.
Hapana. Ile hapana, mimi kitu ambacho ninaaka Watanzania wala hawakijui vizuri ni umri wangu.
Nilisikia vocals zilikuwa zimekaa vizuri.
Wao wanafikiri mimi nimekuwepo, niliingia siasa na miaka 40, sasa mimi simalizi stoki. Wasichojua ni kwamba mimi niliingia ubunge na miaka 25.
Okay.
Sasa 25 mpaka leo ni miaka mingapi? Sasa kwa nini wanataka kunifikiria mimi umri wangu sawa na Kawawa?
Mbali na hapo ni sijakusikia kwenye si mpira, si muziki, si uimbaji. Kuna kitu gani unafanya unapokuwa kusikiliza, kucheza, kuimba au
Muziki napenda kusikiliza, kucheza hapana, nilishindwa kwanza.
kuimba?
Kuimba naimba kanisani. Mziki si lazima uimbe kama nani.
Uko kwenye kwaya kanisa au ni wale ambao tunaimba huko nyuma?
Hapana, tunaimba kutokea nyuma.
Okay.
Tena hata bila kanisani, hata nyumbani kwangu tu naimba.
Ungepata nafasi, na sasa hii ni nafasi ya kuongea na Watanzania katika diaspora, nini unawaambia?
Diaspora. Diaspora mimi nataka kuwaambia moja tu kwamba diaspora wajione Tanzania ndiyo nchi yao namba moja. Wala sio wajione, kwa kweli wao ni Watanzania. Hata wewe ni Mtanzania, unatoka Kagera. Sasa hata huyu nani, huyu rafiki yangu aliyonisindikiza hapa, Santa Chacha.
Ndio.
Sasa ukisema Santa Tom Chacha, hata bila kuuliza anatoka wapi utajua tu.
Sisi wengine majina yetu ya mitishamba hatujifichi. Ukitaja
Maana ukisema huyu anaitwa baba yake anaitwa Tom Chacha, mara moja utajua kona ya Tarime.
Sasa hawa ni Watanzania. Sasa wewe uliwahi kusikia Marekani mzungu anaitwa Chacha? Hawa watu hawa ni Watanzania.
Nini wafanye nini wanacho?
Ila wako huku kwa opportunity. Na mimi wala siwalaumu kabisa. Kwa sababu sasa mbona wazungu nao wako kwetu? Kwa nini wazungu wako kwetu? Sisi
Na hata na wao walijenga huku kutokea kwetu. Walikuwa kule ndo wakajenga huku.
ni sasa kwa nini sisi watu wetu walioko huku wasijione wako nyumbani? Na wazungu walioko kule ikifika Christmas wao wakai kule. Wanaenda Ulaya kusherehekea. Na mimi na encourage hawa vijana wetu walioko huku na wazee wako na wengine wamezeekea huku, wao wanarudi nyumbani tu ili kuji familiarize na maisha ya nyumbani.
Twende tukamalize kujenga nyumba.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, dunia nzima kuna diaspora huwa wanapeleka pesa nyumbani. Hata nyinyi mnapeleka, ila nasikia kwa mashindano Afrika Mashariki sisi ni wa mwisho.
Sidhani kama ni wa mwisho kwa kiwango au ni wa mwisho kwa sababu ya mfumo ambao unatumika. Inawezekana ni kweli ni wa mwisho, lakini bado na huu ni mtazamo wangu.
Ndio.
Mfumo unaotumika kukusanya takwimu za kiasi cha pesa ambacho kinatoka huku kwenda nchini Tanzania ndio ambao naamini hauleti namba halisi. Inawezekana ni kweli tuko mwisho, lakini siamini tuko chini kama ambavyo tunaonekana.
Kwa nini? Mfumo gani? Maana ukituma zinaingia, pesa zote zinaingia kwa mfumo mmoja tu. Na lazima zitakuwa recorded kwamba zimeingia.
Nafikiri kuna kitu katika remittance zetu haziingii vizuri.
Labda ubebe mfuko uweke dola uje nazo alafu upite uende Bukoba alafu ndio uende kuzitoa. Lakini zinazopita kwenye mfumo wa electronic zinakuwa recorded. Zinakuwa recorded.
Kwa hiyo unatu encourage kuzi
Mimi na encourage kwanza na encourage diaspora wa invest nyumbani. Ndio.
walifanya hivyo,
Alafu
mambo hayajaenda vizuri kwa sababu nafikiri kwa wakati fulani watu wengi tulikuwa tukielezwa kwamba kule ni nyumbani, kama ambavyo unasema hivi, kule ni nyumbani, huwezi ukanyang'anywa haki yako na kila kitu, lakini baadhi ya watu uliona wakipoteza mashamba na vitu vingine, na si kwa sababu ya niseme ni, labda ilikuwa ni kama either misleading ya wakati ule au uelewa tofauti kuhusiana na masuala ya sheria na mambo mengine.
Kuhusu nini?
Watu wa haki kama kwenye mashamba, viwanja na vitu vingine.
Na mimi nashangaa kweli. Mimi nashangaa kabisa hilo kwa sababu kama anakuja Mchina tunampa shamba.
Ndio katusemee baba.
Kama tunampa Mchina shamba analima. Tunamnyima Chacha Mkuri wa Tanzania walioko. I mean, that's absurd. Mimi sitaki kuchallenge policy. Lakini mimi naamini wakati Kikwete akiwa rais kulikuwa na watu, na yeye mwenyewe aliwahi kuwa encourage nani hapa kuja.
Alizungumza.
Ndio. Aliwaambia njoni nyumbani, jengeni nyumbani. Sasa kama kuna problem nyinyi diaspora huwa mna vikao vyenu huku, mnaweza mkashauri. Alafu waziri wa nje Mulamula ameishi sana hapa Washington. Mnamfahamu na anajua sana problems za diaspora.
Ndio.
Maana yeye amewahi kuwa diaspora vile vile. Lakini tumeleta balozi Kanza
RC Kanza.
ambaye naweza kusema she's an intelligent lady. Namfahamu, alikuwa mshauri wa uchumi wa Rais Kikwete, lakini vile vile kwa intelligence yake na experience aliwahi kuchukuliwa kwenda kufanya kazi kwenye World Economic Forum.
Rais.
Na unajua World Economic Forum wenyewe unawajua vizuri, mpaka wakuchukue uende kule ujue wameridhika kwamba kuna akili na charge.
Wamefuzu. Una utendaji.
Utendaji mzuri pote mbali, lakini akili na charge.
Kwa ujumbe ni kwamba tusisahau nyumbani, turejee.
Kabisa, msisahau nyumbani.
Busara zako kwa yeyote anayekufuatilia hivi sasa.
Busara zangu sasa mimi nazipeleka kwa Watanzania wote kwamba tunayo nchi moja tu na tusijaribu kuleta migawanyiko ambayo inaweza ikarudisha nyuma juhudi za waasisi waliojenga nchi yetu.
Wote.
Waasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Karume waliondokana na ubinafsi, ndio maana wakaunda nchi. Mzee kama Karume hivi angeweza kusema ala, mimi rais wa Zanzibar alafu niache urais niwe makamu. Lakini hawa wazee hawakuwa ubinafsi hata kidogo.
Lakini mzee Karume akamwambia Nyerere, muungano lazima tena leo, wewe unakuwa rais, mimi makamu. Na wametujengea heshima sana duniani na wametuletea umoja mkubwa ambao hakuna, haupo Afrika. Afrika ni continent la makabila kabisa. Wapi niambie nchi moja tu inayofanana na sisi katika mambo ya umoja? Wapi? Hakuna. Hakuna kabisa. Wenzetu wale majirani zetu wote wanatushangaa. Hata wale ambao ni kabila moja tu nao wanatafuta tofauti zao, mara wengine wanasema mapua yao ni marefu na wengine mafupi, kwa hiyo mapua yale yanakuwa problem, lakini wanazungumza lugha moja, lakini wanapigana mpaka Rwanda pale walipigana wakaua watu 800,000. Wapi Afrika ambako tunafanana nao, ambao wanakubali kuishi bila kujali tofauti za makabila yao? Kwa mimi kwa kweli opinion yangu moja ni hiyo, kwamba tujenge umoja. Lakini kwa masuala ya corona, corona bwana inaua, ipo na inaua, na chanjo inakinga.
Ipo.
Sio kwamba ukichanjwa hutakufa. Hutakufa kwa corona, utakufa kwa jambo lingine, maana kufa kupo. Lakini nawaomba hasa vijana wa Tanzania, tumie nafasi kuzungumza na vijana wa Tanzania, maana wenyewe wanasema unajua sisi tuna kinga, lakini sio kweli. Vijana wa Tanzania wanaweza kuwa wana kinga kwa sababu ya umri wao.
Na hata sasa si kukatisha, lakini hata sasa asilimia kubwa ya ambao wanaugua hata hapa sasa hivi ni wale ambao walikuwa wanaonekana kwamba wana kinga. Katika miaka 30 wanavunja rekodi, hasa kwa hii Delta.
Ndio wanavunja rekodi kwa sababu yako mambo mengi sana juu ya kinga. Mimi sio mtaalamu wa lishe, lakini unaweza kuwa wewe vyakula unavyokula havikupi kinga. Unaweza kuwa wewe umeugua ukimwi ukapunguza kinga. Unaweza kuwa na maradhi mengine ambayo yanapunguza kinga. Kwa hiyo kwa sababu ugonjwa huu ukikupata na wewe huna kinga, uwezekano wa kuathirika ni mkubwa. Kwa vijana wa Tanzania wachanjwe, waache kusikiliza mambo haya ya watu wanasema kama waganga wa kienyeji tu.
Baada ya miaka 2 utakufa.
Mtakufa baada ya miaka 2. Kwa nini nife baada ya miaka 2? Na kama kufa, kwanza tunaenda hospitali ili kuahirisha kufa, si ndio? Sasa kama umesema nitakufa baada ya miaka 2 na mimi usiponipa mbadala na kufa leo, sasa mimi nitachagua nife baada ya miaka 2. What's wrong with that?
Unaahirisha kidogo. Ni Mzee Stephen Wasira, mwanasiasa mkongwe sana, ambaye amekuwepo katika siasa kama ambavyo nimesema, ni mkongwe sana, amekuwepo kwa muda mrefu, lakini pia amekuwa mkarimu kuweza kutenga muda kuwa nasi katika studio zetu hapa Beltsville, nje kidogo ya Washington DC. Nasi tumebarikiwa kwa ujio wako, na niseme kwa niaba ya wale wote ambao wamefuatilia na wataendelea kufuatilia mahojiano hayo, napenda kukushukuru sana sana kwa muda wako.
Asante sana. Nakushukuru sana kwa kunipa studio tena na kupongeza studio nzuri kweli.
Asante sana.
Na tena inaitwa Kilimanjaro.
Yes, Kilimanjaro.
Inaonyesha ina uhusiano na
Tunapounganisha jamii nyumbani na ugenini.
ina jina la nyumbani na inafanya kazi nzuri tu.
Asante sana.
Asante sana.
Basi shukrani kwa wote ambao wamewezesha hili. Najua mmesikia hapo ametajwa sana Brother Santa. Amekuwa mkarimu sana kuliwezesha hili, nimshukuru sana. Na kwa wale wote, mimi ni Mubelwa Bandio. Kwa wakati mwingine tena naambia kwamba yale yale ambayo namaliza na hii niliandika, sije ukafikiri kwamba nime copy and paste kutoka kwa mzee, lakini kumbuka, jikinge, wakinge wengine, baki salama na uendelee kuwa mwenye afya tele. Hadi wakati mwingine, bye bye.